Yaani kuna vitu vinaumiza. Yaani kwa kweli, yaani kweli ndo tunadhalilishwa kiasi hiki kweli na Samia jamani. Hata kama. Kwa hiyo tuseme hivi, CCM sasa hivi hawana lolote tena. Wameshamaliza kila kitu. Mbinu yao iliyobaki ni kuua na drama za kipumbavu, si ndio? Maskini. Tunadhalilishwa, yani kama taifa tunadhalilishwa sana. Unajua mpaka najiuliza, hivi huyu Samia atakuwa yuko sawa kichwani kweli? Anyway, ana depression. Depression haiwezi kukosekana kwa aliyoyafanya, haiwezi kukosekana. Lakini kwa akili tu za kawaida, hawa wanaomzunguka wana akili kweli? Mimi ningekuwa ni kiongozi wa RC, kitu ambacho ningefanya, hawa wanaojiita viongozi wa hii serikali ya Lamu, hawa wapumbavu wapumbavu hawa, yani ningezuia wote wasije kanisani. Ningekuwa mimi, lakini sio mimi. Roman ni kanisa lenye utaratibu ambalo linafanya mambo yake kwa utaratibu sana. Si Samia. Watanzania msione haya mambo ni kawaida. Can you imagine mtu anaenda kuokota malaya huko, anachukua UVCCM huko, alafu anawatuma wakajifanye ni Wakatoliki. Can you imagine? Can you imagine? Sasa hivi tumefikia point kwamba haieleweki tena. Yaani hatueleweki tena sisi kama Watanzania. Hatueleweki tena. Sasa sijui. Yaani unajua najiuliza, ehe, Samia yeye hana akili. Samia hamna kitu. Huu ni form 4 failure. Hamna kitu. Na ukuta tena form 4 hakufikaga. Hakusomaga kabisa. Hasa wale wanaomzunguka, wale kina Nchimbi wale, mbona wana elimu? Wamekosa hekima tu na maarifa, lakini mbona wana elimu wale? Msihisi kwamba kuna namna yoyote mnaweza mkabadilisha. Kwa hapa tulipofikia hamna kitu mnaweza mkabadilisha. Mnachotakiwa kufanya sasa hivi ni kufanya wananchi wanataka nini. Na natamani mjue, nyie serikali mliojiweka madarakani, serikali haramu, tunahitaji, yani mkitaka angalau tutulie leo, angalau akili ziwarudi, kwa sababu tumewashtakia kwa Mungu. Akili zimeanza kuchomoka moja moja. Tunahitaji katiba ya Warioba soon as possible. Yaani Samia sasa hivi wewe hata usitumie nguvu kubwa, tupe katiba ya Warioba leo, tupe leo. Afu uone haki ya Mungu. Kwa wewe Mtanzania ambaye hujui ni kwamba utekaji umeshika kasi. Mmemchukua Clemence Mwandambo mbele ya ndugu zake, alafu mnasema kwamba hamjui alipo. Roho za watu mnacheza nazo. Sasa hivi mnacheza na roho za watu. Mko serious sana. Mko serious sana. Kuna lijitu liko pale Limulilo, kuna hili linajiita Kingai. Kingai, wewe ni mtu ambaye ukiangaliwa ni mtu mwenye busara, lakini ndio umekuwa mshenzi, mpumbavu na mjinga. Wewe si ndio mkurugenzi wa makosa ya jinai wewe? Sasa unafanya nini hapo ofisini? Kama raia wanatekwa kama kuku. Mmemkamata, mpeni kesi inayostahili. Mbona Lissu mmempa kesi ya uhaini bado yuko ndani? Mbona mna njia nyingi za kufanya? Kwa nini mnateka na kuua watu? Nicodemus yuko wapi? Alafu inajifanya inajua jingi, mipumbavu hii inajifanyaga inajua na dini. I see. I see. Mliokuwa mnachekelea CCM wanaoyafanya, nyi mama zangu, kama kuna mimama iko makuburi mishenzi mishenzi mijinga mijinga imefungasha tu huko nyuma, lakini haina hata akili. Yenyewe na vikao vya CCM inapewa 10,000 inarudi. Inapewa 20,000 inarudi. Leo hii mbona tunaipata wote fresh sasa? Leo hii tunateseka wote. Huu msiba ni wa wote. Huu msiba ni wa wote. Sasa hivi wote tunaumia. Inaumiza. Hivi kabisa drama kwa basi mngemuita hata Lamata, kama mnahitaji drama mngemuita Lamata. Lamata angewasaidia. Lamata ni script writer mzuri tu, angewasaidia. Lakini mnafanya vitu vya aibu.
Mpaka unajiuliza hivi haya mambo, hawa wanaofanya haya mambo ni watu ambao wako timamu kweli, wako timamu kweli? Nchi mmewakabidhi UVCCM, wale wanaamua leo drama hii, kesho drama ile. Amesahau kwamba Vatican mlishatumaga barua kupitia yule mpumbavu mpumbavu mjinga mjinga wenu mliyemvalisha Rosali cheni. Mmesahau. Leo hii mmetuma nyingine, mmewalipa na watu 50,000 50,000 waende huko. Hizi ni akili gani? Akili gani hizi? Mwamba mwamba Roman wanawaimbagi mwamba mwamba, kwa taarifa yenu. Hawaimbagi mwamba mwamba. Hawana madhabahu wale, wana altare. Hey. Na hakuna papa wa 16 sijui huyo mliomuita nyie, mmemuita petroli. Hayupo. Basi muwe mnakaa. Alafu pale kwa Faza Mkwela kuna vitenge. Siku nyingine mkitaka kuigiza, nendeni pale Ubungo kwa Faza Mkwela, pale kuna vitenge. Romani wanapofanya tukio lao lolote, uwakosi na vitenge vya Roho Mtakatifu, sijui Mama Mtakatifu Bikira Maria, uwakosi. Roman Katoliki wana vitenge vyao. Romani ni kanisa ambalo lina respect ya pekee sana. Roman hawavai vijola bila chupi. Roman hawakuti wanaropoka ropoka hivyo kama hiyo mitoto yenu hiyo ambayo haijaenda shule, haijasoma, sijui imesoma wapi. Roman ni wasomi. Wasomi. Sio kama Samia wenu huyo ambaye hajagusa hata chekechea. Sidhani kama amegusa hata chekechea. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya anayofanya Samia. Kwanza yuko wapi? Atoke hadharani. Na nyie kama amekufa huko tokeni mseme amekufa hayupo. Kwa sababu hii nchi sasa inaendeshwa na polisi pamoja na UVCCM. Yule nanili kitikiti moto cha Singida kule na linanili skafu lake la Tanzania. Naona ameanza tena kuropoka ropoka. Juzi mnalalamika sijui refa hakufanya haki kwenye Taifa Stars. Mbona nyinyi hamkufanya haki kwenye uchaguzi? Nauma eh? Endeleeni kuliharibu hili taifa. Hamwazi mbele. Sasa hivi CCM hamna hoja. Yaani tumeshawakaba kwenye kona. Hamna hoja. Hamna lolote ambalo mnaweza kusimama na kuongea kwa Watanzania wakawaelewa. Hamna. Mshamaliza kila kitu. Drama zote mshazimaliza. Haya mmebakisha nini? Sasa hivi nasikia mna hubiri haki. Mnapitisha bakuli tuwachangie. Watanzania kwanza huku tunakoelekea. Naomba niwaambie kitu kimoja Watanzania. Hatima ya nchi yetu ipo kwenye mikono yetu wenyewe. Hawa wapumbavu, ukishaona hili duka ni la mtu wa CCM, don't buy anything. Usinunue chochote. Yaani mtu yoyote ni CCM, unajua anafanya huduma za kijamii, atengwe. Yaani watu wa CCM ni wa kuwatenga. Wa kuwatenga. Yes. Tengeni CCM wote, wajinga wajinga hao. Hawana akili. Sijui wanaweza kutumia makalio. Hivi mnajua mnaizalisha taifa nyie mbwa? Mnajua mnatuumiza kwa kiasi gani sisi wenye akili zetu timamu? Na hiyo mitoto yenu mitaila mitaila hiyo mnaoipeleka. Yaani kwa kweli, yani nimeumia. Yaani wale hata sio Wakristo maskini. Wamechanganyika huko na wajinga wajinga kutoka kwa Mwamposa. Kwa sababu Mwamposa ile mindondocha yake ile. Mwamposa ana mindondocha yake ambayo inaweza kukaa pale wiki nzima asubuhi mpaka jioni na bado yani se. Haya bwana. Sawa. Tuendelee kula nyama, kula mkunywa mtori, nyama ziko chini. Samia, ili bomu linalipuka muda sio mrefu. Soon utaelewa. Utaelewa sisi ni akina nani zaidi. Yaani Gen Z wanaipelekesha nchi sasa hivi. Yaani nchi ipo kwenye mikono yetu sasa hivi tunafanya hivi. Samia amekosa minsi. Mawaziri hamna kitu, yani sasa hivi hakuna kitu kinafanyika. Ni Gen Z, mkilala Gen Z, mkiamka Gen Z, Gen Z yeah. Na bado dawa itawaingia. Bado dawa itawaingia. Yaani tuna mambo mengi, tuna surprise nyingi, mjiandae tu. Shens type, wapumbavu nyie, hamna akili.
Asante sana kwa wakati wako. Kama ulivyomsikiza mwanadada huyu akizungumza akisema jinsi Mama Samia Suluhu ameweza kuwadhulumu ama kuwadhalilisha Na kuwafanya kuwe kama watumwa kwenye nchi yao pale nchini Tanzania. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia ama kuyatazama kwenye hiyo video. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema mwanadada huyu. Ni mwanadada ambaye anajulikana sana kwa kufungua na kuongea yale ambayo anaona sio mzuri moyoni mwake. Ameweza kuwa akizungumza na kumkosoa Rais Samia Suluhu, mwanawe Abdul na viongozi wengine ambao wako pale kwenye chama cha CCM. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema mwanadada huyu. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata baraka kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata.